Wananchi wa kijiji cha Kagu wilaya Geita wamelalamikia vitendo vya rushwa vinavyokwamisha upatikanaji wa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vikundi vya ujasiriamali. Wakizungumza mbele ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjalemagambo, wananchi hao wamesema licha ya kupewa elimu na kuhamasishwa kujiunga katika vikundi, baadhi ya watumishi wanadaiwa kutumia nafasi zao vibaya kwa kudai rushwa, hali inayowafanya wengi kushindwa kupata mikopo hiyo muhimu kwa maendeleo yao ya kiuchumi. Mmoja wa wakazi wa kata ya Kagu, Musa Damian, amesema kuwa juhudi za wananchi wengi kushiriki katika vikundi vya ujasiriamali zinakwamishwa na urasimu unaoambatana na vitendo vya rushwa. Naye Maua Malekelwa, mkazi mwingine wa kata hiyo, ameongeza kuwa baadhi ya vikundi vinastahili kupata mikopo lakini vimekuwa vikikosa fursa hiyo kutokana na mizengwe inayohusisha vitendo vya rushwa. Kufuatia malalamiko hayo, katibu wa UVCCM mkoa wa Geita, Abel Shakamara, alitaka kupata ufafanuzi kutoka kwa afisa mtendaji wa kata ya Kagu, Alphonse Sungwa, kuhusu sababu zinazokwamisha upatikanaji wa mikopo hiyo kwa vikundi vinavyostahili. Baada ya mjadala huo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, Manjalemagambo, pamoja na katibu wa UVCCM Abel Shakamara walitoa maagizo kwa mamlaka husika kuhakikisha vikundi vyote vinavyokidhi vigezo vinapatiwa mikopo kwa wakati na kwa uwazi ili kuondoa malalamiko ya wananchi. Hii ni News Update Media.
Hapana, kwa majina naitwa Musa Damiani, kata ya Kagu, niko katika kijiji cha Rwemo. Tulijaribu na sisi kupitia hiyo ratiba ya kuunda kikundi na kutuma taarifa ya mkopo. Niliona kama mzunguko umezidi, hatimaye mpaka wahusika wakome, tukawa tumekata tamaa. Kwa hiyo mpaka leo ikawa hivyo tu. Kwa kweli utaratibu wa mkopo sisi tumeliacha hivyo. Kwa hiyo ilishindikana, tuliona kama ilishindikana, lakini hela tunasikia zipo, pesa zipo, ikabidi kukaa hivyo tu.
Tatizo liko wapi labda?
Sisi tukasema labda uongozi wetu napo tukasingizia vile labda viongozi, maana taarifa mnapeleka kwenye ofisi husika, wanawaambia kupata hii ratiba mpaka labda ujaribu kuhonga pesa kidogo. Sasa hiyo hali ikatuchanganya. Sasa hujapata pesa yoyote alafu unaambiwa uhonge pesa.
Na mama mmekuwa mkitudanganya kama watoto wadogo, lakini sisi ndio tumebeba mimba kwa ajili ya kuwazaa nyie. Ni muda mrefu tumehangaika tukiomba mikopo tokea mwezi wa 11 hadi leo hatujawahi kupata mkopo. Mnapokuja mnasema kwamba pesa zipo, pesa zipo, ni pesa zipo. Maafisa maendeleo wanakuja wanatuseminisha kila unapokucha, wanatoa semina, watendaji wanatupa maelekezo, lakini at least basi kwamba ile pesa tutaipataje? Tunaombeni mlie na ufunguo uliotunza pesa ya mama ili wakina mama tunufaike, kwa sababu mnapoangalia watu wa vijijini saa hizi sisi hapa kuna magari sijui yametoka South Africa sijui Kenya, yana uwezo wa kubeba gunia 200. Je, mtakapotupa pesa nje ya muda tutazifanyia kazi gani tusipozirudisha kama zilivyo? Tumeomba pesa hii ili tunufaishe, tumeomba pesa hii ili tujifunze namna ya mzunguko wa pesa. Chama kiwe na imani kwamba kweli kina wanawake ni jeshi kubwa. Mnapoenda kutupa nje ya muda mnakuwa kama vile mnatudanganya. Mababa zangu, ndugu mwenyekiti, tunakutuma sisi akina mama wa Kagu, kuna vikundi visivyopungua 5, lakini hadi leo umekuwa ni wimbo wa taifa, hatujawahi kupata pesa.
Fedha za kuwaleteeni. Sisi tunawaagiza chama chetu, wauza duka, muuza duka bwana, mnaomba usimame hapa. Kwenye kata yako kuna mikopo mingapi imetolewa ya vijana na wanawake pamoja na watu wenye ulemavu?
Mpaka sasa katika vikundi vyote ambavyo vimepata mkopo ni kikundi kimoja, kikundi kimoja tu, lakini nikagundua changamoto. Changamoto iliyokuwepo ni kwenye maandiko, na niombe tu kwamba ile ofisi ya kata ni ofisi yenu. Mimi naandika maandiko. Ukimuuliza makamu mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Diwani Nyamigota, pale maandiko yote, katiba zote naziandaa mimi kwa watu wa pale. Nilipoipata ile changamoto, na kweli nimeikuta hiyo changamoto ipo kwenye uandaji wa katiba, na niwaombe njooni, njooni ofisi ya kata, ile ni ofisi yenu. Mimi nipo tayari kuandalia katiba bure.
Tunatambua nia na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Tunawataka watendaji wakawe msaada kwa wananchi wetu, watendaji wa serikali wakawe msaada kwa vijana wetu. Tunatambua serikali haiwezi kuajiri vijana wote, vijana wote hawezi kuajiriwa kwenye serikali. Watanzania tuko milioni 61, wote hatuwezi kuwa watumishi wa serikali.
Mheshimiwa Rais ameleta fursa ya mikopo ili vijana wetu waweze kujikwamua kiuchumi.
Tunaagiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwepo na mkopo wa kikundi kimoja ndani ya kata hii si jambo zuri na sio jambo rafiki kwa wananchi wetu au wanachama wetu. Tunaomba kwa kupitia ofisi yako na maendeleo ya jamii, hakikisha vikundi hivi umevisaidia kutengeneza hizo katiba rafiki, lakini bado uwasaidie waweze kukidhi kupata mikopo hiyo.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.